Mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa nusu fainali barani Ulaya ilifanyika siku ya Jumanne na kuwakutanisha Bayern Munich na Real Madrid. Bayern Munich walikuwa katika uwanja wao wa nyumbani, walipata sare 2-2. Nafahamu kina Harry Kane, kina Vinicius Junior walifanya kazi kubwa sana katika ule mchezo. Ilikuwa ni siku ya Jumanne. Lakini kwa siku ya Jumatano ambayo ni siku ya jana tukashuhudia nusu fainali ya pili ambayo Borussia Dortmund walikutana na Paris Saint-Germain. Borussia Dortmund walikuwa katika uwanja wao nyumbani, katika uwanja wao ambao unajazwa mashabiki wengi. Mashabiki wana sifa ya kushangilia sana, wanacheza vizuri pia endapo wanapokuwaga nyumbani. Borussia Dortmund wakapata faida ya bao 1-0 kwa siku ya jana. Ulikuwa ni mchezo mzuri sana kwa upande wa Borussia Dortmund kwa sababu walikuwa wameweza kugawanya uwanja katika nyakati tofauti tofauti ambazo walikuwa wanazitumikia. Kwa upande wa kipindi cha kwanza, Borussia Dortmund walikuwa wana maintain sana flanks za mabavu ya uwanja, upande ambao Jadon Sancho alikuwa bora zaidi.
Dr. Kile ambacho amekizungumza mwalimu wa PSG Luis Enrique kinaleta mashiko gani pale ambapo sasa PSG atakuwa nyumbani kwake pale Paris kumkaribisha tena Borussia mara baada ya kuwa nyumba?
Kumbe ulikuwa unataka kauli tu ya mwalimu Luis Enrique. Ya, amezungumza vizuri na amezungumza kwa kuwaheshimu kwanza Paris Saint-Germain PSG. Anafahamu kwamba yeye ndio mwalimu, anafahamu kwamba Dortmund pia ni wapinzani ambao ni wagumu, anafahamu kwamba ni mchezo wa pili ambao Borussia Dortmund watahitaji kuhakikisha ushindi wao wanabaki nao ule ule bao 1-0. Anafahamu kwamba bila kuwa na mipango mizuri katika mchezo unaofuata ambao utafanyika Parc des Princes katika uwanja wake nyumbani, yeye kama mwalimu wa Paris Saint-Germain anapaswa kuwa na njia thabiti ambazo zitatofautiana na mchezo wa kwanza ambao siku ya jana alipoteza. Kwa hiyo kama mwalimu ameweka kwanza heshima, ameamini kwamba timu yake inaweza kupata ushindi na anaamini mipango sahihi katika mchezo unaofuata inaweza kuwavusha PSG katika hatua ya nusu fainali na kuwapeleka katika hatua ya fainali. Ni kitu pekee ambacho naona amekilenga, lakini bado sioni kama kuna wepesi wa aina yoyote kwa upande wa kocha Luis Enrique kwenda kupata matokeo kwa sababu ya mchezo wa jana ambao muda mwingi alikuwa akiwa na mpira, timu yake inakuwa ina madhara aina yoyote.
Msako wa bingwa 2024. 2024. Wakilisha kitaa.